وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa yetu ya mirathi katika Uislamu, na kama tulivyokuwa tumeelezana katika darsa iliyopita kwamba mirathi ni katika moja ya masomo muhimu sana katika Uislamu. Na last week au wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia kitu kinaitwa hiba, na vile vile tulikuwa tunazungumzia kitu kinaitwa wasia, lakini tukagusa kidogo kitu kinaitwa wakfu, na tukaeleza hiba ni nini na wasia ni nini, na tukasema hiba ni kile kitu ambacho mtu anampa mtu mwingine ikiwa bado yuko hai, ima mtu baki au katika wale warithi wake, kwa maana ya watoto au mke wake au wazazi wake, anaweza kumpa mtu akiwa mwenyewe yuko hai. Lakini mirathi ni kitu ambacho kinakuwa baada ya yule mtu mwenyewe kuwa amekwisha fariki, ndio kinapatikana kitu kinaitwa mirathi. Kwa hiyo hiba unatoa mwenyewe ukiwa hai, mirathi inakuwa baada ya wewe kufariki. Hiyo ndio tofauti ya hiba. Na hiba huwa haina sharti, unaweza ukampa mtu yoyote umtakaye, hata akiwa ni mtoto wako. Lakini tukaeleza tukasema wasia ni kitu ambacho marehemu anakuwa anaacha maagizo kwamba mimi nitakapofariki kitu fulani na fulani na fulani pengine apewe mtu fulani, lakini wasia huo asiwe katika miongoni mwa wale watu ambao wanaweza kukurithi. Ikiwa ni mwanao, basi anakuwa hawezi kuingia katika wasia. Ikiwa ni mke wako, anakuwa hawezi kuingia katika wasia. Ikiwa ni baba yako, anakuwa hawezi kuingia katika wasia. Kwa hiyo wasia unamuhusu yule mtu ambaye ni mtu baki, ni mtu kando ambaye hawezi kuingia katika mirathi. Kwa hiyo tukaeleza wasia unakuwa katika hali hiyo, lakini pia tukaelezea kidogo tofauti kati ya mirathi na neno tarika. Tukasema marehemu anapokuwa amefariki, kile ambacho anachokuwa amekiacha chote kinaitwa tarika, na katika tarika tukasema ndiyo inatoka zile gharama za msiba wa marehemu, kama ni sanda, ubao, wachimbaji wa kaburi, kama waoshaji wa maiti watahitaji gharama. Vyote hivi vinatoka katika mali ya marehemu ambayo inaitwa tarika, au kama kuna madeni yatalipwa katika ile tarika au ile mali ya marehemu. Na baada ya kufanyika hivyo vyote, kile kitakachobaki ndio kinaingia katika mirathi na ndio kinachoitwa mirathi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo haya ni katika miongoni mwa mambo ambayo tuliyaelezea katika wiki iliyopita, na walillahi alhamdu, nadhani tulikuwa tumeelewana vizuri kwenye upande wa hiba, kwenye upande wa wasia, na tukaeleza Mtume katika hadithi yake anasema haiwi kwa Muislamu yoyote ambaye zitakatiza siku zake mbili pasipo kuacha wasia, pasipo kuandika wasia. Maana yake Muislamu zisikatize siku mbili kwenye maisha yake hali ya kuwa hajaandika wasia. Kwa hiyo Mtume anafundisha kwamba lazima kila Muislamu awe na utamaduni wa kuacha wasia, kwamba atakapokufa nini kifanyike. Lakini niliwapa tahadhari kwamba wasia wa marehemu unatekelezwa kwa moja ya tatu ya mali ya marehemu. Wasia wa marehemu unatekelezwa kwa moja ya tatu ya mali ya marehemu, na nikawaambia moja ya tatu ya marehemu maana yake ni thuluthi. Thuluthi maana yake mali ya marehemu itagaiwa mafungu matatu. Katika yale mafungu matatu, fungu moja ndiyo litakwenda kutekeleza wasia wa marehemu. Kwa hiyo wasia wa marehemu hautotekelezwa zaidi ya moja ya tatu. Ikiwa wasia wa marehemu utazidi moja ya tatu, wasia huo wa marehemu hautotekelezwa ila kwa ridhaa ya wale warithi wake. Ikiwa ni watoto wakiridhia kutekelezwa kwa wasia huo, basi la basa, itakuwa hakuna shida, wasia huo utatekelezwa. Lakini wasia ukizidi moja ya tatu, watoto wakiwa wamekataa, Hawataki kutekeleza huo wasia, basi wasia huo utakuwa hauwezi kutekelezwa na utatekelezwa kwa kiwango kile cha 1/3. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana ambalo tumelielezea katika wiki iliyopita. Sasa kuna baadhi ya mambo katika Uislamu yanatokea yanatupa picha kwamba upo umuhimu wa sisi Waislamu kuweza kugaiana mirathi katika mfumo wa Kiislamu. Wakati tunaendelea na darsa hii wiki hii, kuna stori moja imetrendi sana. Kuna stori moja imetrendi sana na ni stori ambayo kusema ukweli inahuzunisha sana. Kuna mama mmoja amezaa watoto wake 9. Yule mama na mume wake walikuwa wana mali Kariakoo, walikuwa na ghorofa Kariakoo. Yule mama baadaye akaachana na mume wake, kwa maelezo, akaachana na mume wake. Baadaye yule mume wake akafariki, na baada ya kufariki yule mama akaondoka kwenda kuishi Mombasa. Wale watoto wamekataa kumpa mirathi mama yao, na wale watoto ni watoto ambao wamezaliwa na yule mama. Yaani mama kazaa watoto 9, lakini katika hao 9 watoto 8 wote wanasema hupati chochote katika mali ya mzee, hupati chochote katika mali ya mzee. Na ile story inavyoonekana, yule mama, yule mume wake alikuwa amefariki wakati yule mama hakupewa talaka, kwa story inavyoonekana. Kwa sababu kama ingelikuwa yule mama ameachwa, amepewa talaka, akaenda akakaa eda, kisha akaolewa na mwanamume mwingine, huyu mwanamume huku akifariki, yule mama anakuwa hawezi kuingia katika mirathi, kwa sababu anakuwa sio mke halali wa yule marehemu. Tulizungumzia katika darasa zilizopita kwamba katika miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kumpelekea mtu kuingia katika mirathi ni kitu kinaitwa an-nikahu. Katika miongoni mwa asbabul irthi, ndoa. Ndoa ndiyo kitu ambacho kinaweza kumuingiza mtu katika mirathi, yaani mume anaweza kumrithi mke na mke anaweza kumrithi mume. Kwa hiyo yule mama kama ingelikuwa ameachwa na mume wake talaka tatu, akakaa eda, kisha akaolewa na mtu mwingine, kisha yule mume wake akaja akafariki, yule mama anakuwa hawezi kuingia katika mirathi ya mume wake kwa sababu yule sio mume wake, walishatengana. Lakini kama mume alifariki hali ya kuwa yule bado ni mke wake, maana yake yule mama bado ana haki ya kupata mirathi kwa mume wake, kwa sababu kuna kitu chaitwa an-nikah, ndoa, na yule mama ilikuwa hajaachwa kwa mujibu wa sheria. Sasa unaweza kuona migogoro kama hii inapokuwa inatokea katika Uislamu, kufikia kiwango mpaka watoto wanagombana na mama yao, wanakwenda serikalini, mpaka mama imefikia kiwango anasema nikifariki sitaki wanangu wanizike. Watoto 8 wanakataliwa na mama yao, mtoto mmoja tu katika 9 ndio yuko upande wa mama yake, wanane wote hawamtaki mama yao. Sasa kuna mtu mmoja niliona kwenye group alikuwa anatoa comments anasema kwamba hatujasikia story upande wa pili, kwa nini hawa watoto hawataki kumpa mali mama yao? Kwa nini wamepelekana mahakamani? Hapa tumemsikia mama peke yake, lakini ilitakiwa tuwasikie na watoto pia wanasemaje katika huu mkasa. Huenda kuna jambo huyu mama alilifanya kwa baba yao. Aha, hapana. Yaani hata kama itatokezea yule mama ana makosa aliyafanya kwa yule mzee, lakini sio jukumu la mtoto kuingilia ugomvi baina ya baba na mama. Yaani wewe huwezi kujua baba yako na mama yako kuna jambo gani waligombana. Kuna mambo mengine pengine ya siri ya ndani ya kitandani. Sasa wewe mtoto unapotaka kuingilia, unaweza ukajikuta umeingia katika matusi ya kuwatusi wazee wako. Kwa hiyo baba na mama wakigombana, wewe hutakiwi kuwa upande wowote ule. Na hata kama unaweza ukaona mama ana makosa, wewe hutakiwi kuwa upande wa baba. Hata kama utaona baba ana makosa, hutakiwi kuwa upande wa mama. Wewe jukumu lako kama mtoto, kama unaweza kuwapatanisha, wapatanishe. Lakini unatakiwa uwe neutral. Usije ukasema simtaki mama kwa sababu alimfanyia hivi baba. Sio jukumu la mtoto. Kwa hiyo kuna mtu akaleta comment kama hiyo kwamba tuwasikilize na watoto nao wanasemaje. Hili ni kosa. Kesi kama hii kwa mfano, kama inakuja kwangu mimi, wanakuja hawa watoto wamegombana mama yao, mama anawaachia radhi, anasema siwataki fi dunia wal akhirah, siwataki hawa watoto, siko radhi nao. Kesi kama hii mimi ikija kwangu sisikilizi upande huu wala sisikilizi upande huu. Mimi ninachowaambia wale watoto, muombeni radhi mama yenu basi. Yaani kuna baadhi ya kesi natakiwa uziamue hivyo kwamba nyinyi watoto muombeni radhi mama yenu, kwa sababu iwe atakavyokuwa amefanya makosa, lakini mama hawezi kuwa amekosea kwa wanawe. Hilo jambo haliwezekani.
Kwa hiyo asije akatokea mtu akasema watoto ndo wana haki zaidi, yule mama akakosea. Mama hawezi kukosea kwa wanawe wanane, kwamba amewazaa, wamepata tabu kuwalea, wamekuwa. Inawezekana kama mwanadamu akakosea, lakini hukumu yake huwezi kusikiliza pande mbili kisha ndio utoe hukumu kwamba mama akakosea waombe radhi wanawe. Haiwezekani. Yaani hapa hikma inakutaka wewe mtoto kumuomba radhi mama yako, khalas. Hakuna mjadala katika kesi hiyo. Wewe mtoto ni kumuomba radhi mama yako. Hata wewe ikitokezea umegombana na baba yako, isije ikatokezea ukaomba sulhu eti tukae mimi na baba mtupatanishe, baba aseme na mimi niseme, kisha tuangalie nani kashinda. Usifanye hivyo, kosa hilo. Yaani mkiitishwa kikao cha sulhu, wewe na baba yako mmegombana, wewe unatakiwa uombe radhi kwa baba yako, khalas. Usiseme kwamba baba hapa alikosea atoe maelezo. Haipo hivyo hata siku moja katika sheria kwamba unataka ujue baba akakosea wapi hapa. Baba yako hawezi kukosea. Yaani iwe itakavyokuwa, ni mwanadamu, lakini kwako wewe mtoto hawezi kukosea, kwa sababu katika sheria ya Uislamu mali yako wewe na wewe mwenyewe vyote ni vya mzazi wako. Yaani wewe na mali yako, kama una gari, una nyumba, una pesa, zote ni mali za mzee wako. Sasa baba yako anakoseaje? Ikitokezea baba yako amekuja nyumbani kwako akachukua gari, akakwambia gari hii nachukua, nitakuwa naendea msikitini, wewe huwezi kumkataza kwa mujibu wa sheria. Ikitokezea mama yako akaja akakwambia nachukua kitu hiki na kwenda, ila iwe katika njia ya kheri. Kama anakwenda kutumia katika matumizi ya haramu, unaweza ukamkatalia, lakini kama anakwenda kutumia katika matumizi ya kheri, huwezi kumkatalia mzee wako, kwa sababu wewe na mali zako zote ni mali za mzee wako, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo siku zote baba anakuwa ana haki zaidi au mama anakuwa na haki zaidi kwa mtoto kulikoni mtoto kuwa na haki zaidi kwa baba yake. Kwa hiyo linapotokea jambo kama hilo, watu wasihukumu kwamba mama akakosea. Hapana, mama hajawahi kukosea, hajawahi. Nikisema hajawahi, maana yake ni kwamba kama mwanadamu anakosea, lakini mbele ya mtoto wake isije ikatokezea mtoto akasema mama amenikosea. Mama hawezi kukosea. Na ikitokezea ukiona mzee wako ameteleza, basi wewe ndio unatakiwa ujirudishe chini, uwe na tawadhu ya kujirudisha chini kwamba hapa mzee kateleza, lakini usimuonyeshe kwamba bwana umeteleza mzee, hapa usimuonyeshe hivyo. Sasa kuna baadhi ya watoto kama hapa baba umeteleza, hapo umekosea baba. Hapana, tafuta hekima ya kuonyesha kwamba yeye kama mtu mzima atajua hapa nimeteleza. Siku moja niliwahi kuambia, wakati fulani wazee wetu sisi huwa wanakosea. Baba yako anaweza akakukosea, lakini ukitaka kujua baba yako amejirudi, amejua amekukosea, amejirudi, utashangaa na kutuma fulani, njoo hapa, nenda kaniletee maji ya kunywa pale. Unajua pale mzee wako anatengeneza sulhu kwa sababu anajua umekasirika, umenuna. Kwa hiyo anachokifanya, anajua nimemkosea mwanangu, anakutuma. Kwa hiyo anarudisha mahusiano baina ya wewe na yeye. Au akishajua amekukera, pengine anakupiga simu, bwana, hebu nakutaka siku fulani uje nyumbani. Akashajua. Kwa hiyo wewe kama mtu mzima unatakiwa ujue tu kwamba mzee amekosea, kwa hiyo amejirudi. Sio ung'ang'anie kwamba mzee kakosea hivi na hivi. Hapana, hilo ni kosa. Ni sawa sawa na hao watoto ambao wana trend kwenye mitandao, mama yao analalamika. Manake ile kesi niliona mpaka waziri wa ardhi wakati ule Jerry Silaa alikuwa ameingilia baina ya watoto na mama, wanagombana, wanafutana mpaka waongeleshani baina ya mzazi na. Sasa ikitokezea mama yako amefariki kwa maana amekufa aliyakuwa muongei, manake wewe finnari, hakuna mjadala mabwana. Ikitokezea wewe na mzee wako au mama yako amefariki mama yako au baba yako hali ya kuwa hausemezani naye, hayuko radhi na wewe, hapa mjadala wewe finnari tu, motoni. Hakuna lugha nyingine nyepesi naweza kukwambia. Kwa hiyo tafuta suluhu na mzee wako wakati yupo hai, kama mmegombana, kwa sababu swala zote utakazoswali, ibada zote utakazofanya, lakini ikiwa kama mzee wako hayuko radhi na wewe, sawa sawa na hakuna. Sasa hebu fikiria wale watoto, ikitokezea ndo mama yao kafariki, sasa hivi watakuwa kwenye mazingira gani? Hakuna kingine isipokuwa ni mali wanachogombea. Lakini haya tufanye ndo mama akakosea. Hivi nyinyi watoto mnashindwa kumwachia ile mali mama yenu, hebu tumwachieni mama atumie hii mali. Busara tu, usiende katika sheria, busara tu, mwachieni yule mama atumie ile mali. Kwani akifa yule, si bado mali itakuwa ya kwenu? Kwani mna haraka gani nyinyi mpaka kugombana mama yenu, mali hii ya kwetu, mzee wetu? Na kuna haraka gani ya kugombana mama yenu mzazi? Pengine labda angekuwa mama wa kambo, ungesema huyu mama wa kambo kaikuta mali kwa mzee wetu, haiwezekani. Ni mama aliyewazaa. Mna haraka gani? Mwachieni atumie.
Tena kuna baadhi ya wakati baba na mama wanachuma mali kwenye mazingira ya tabu sana, pengine wewe hata haupo, wao wamehangaika, wamechuma mali, wewe umekuja umezaliwa, umeikuta mali pale, baba yako na mama yako wamekula majani, wamepata tabu, wamepata mali. Lakini baadaye wewe mtoto unakuja kumuona mama yako hana haki katika ile mali. Wakati wanachuma wewe ulikuwepo? Wakati mama yako anavaa nguo mbovu ili wajenge nyumba, wewe ulikuwepo? Sasa ukiwa na akili timamu unaona tu haiwezi kuingia akilini wewe kugombea mali na baba na mama yako. Tena ikitokezea mzee wako amefariki wakati mwingine, wala usiulizie mali, wewe mwache ile mama yako aendelee kutumia, mwache wala usimuulize. Kama ikiwa hamko tayari kugawana, kama mama mali tugawe Kiislamu, mama yako kana mwache atumie, mwache. Wewe inakupa dhiki gani ikiwa anatumia mama yako mzazi? Wewe unaona choyo gani mama anatumia, unaona choyo gani? Tena inatakiwa ufurahie mama kutumia ile mali, lakini ndio wale watoto wanapelekana na mahakamani na mama yao mpaka wasemezane kwa sababu ya mali. Yule mama ameshinda ile kesi, kagiwa mamlaka ya kuisimamia ile mali, na anasema watoto wangu mimi siwasamei fi dunia wala akhira. Haya kipo wapi sasa? Kwa hiyo unaona mambo ya mirathi katika Uislamu ni mambo ya muhimu sana, ni jambo ambalo linatakiwa kila Muislamu aweze kulisoma na kulijua namna gani ataweza kugawana mirathi kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Kama ingelikuwa wamefuata sheria ya Kiislamu, kila mmoja alikuwa anajulikana anapata nini katika ile mali. Kama ingelikuwa sheria ya Kiislamu imetumika, kama yule mama alikuwa ameachwa, yule mama alikuwa hana mirathi katika mali ya mume wake kwa sababu alikuwa sio mke halali. Lakini kama alikuwa ameachwa, alikuwa amefariki mume wake hali ya kuwa hajamuacha, yule mama ana haki ya kupata mirathi katika mali ya mume wake kwa mujibu wa sheria, na wale watoto wana haki ya kupata mirathi katika mali ya baba yao. Kwa hiyo kila mmoja angepata haki yake stahiki. Lakini wametoka wameenda katika mahakama za kidunia. Nini kilichofuatia? Ndio mwisho wa siku hawaongeleshani baina ya mama na mtoto, mwisho wa siku watoto wamekosa mali. Kwa hiyo unaona sheria ya mirathi ni kitu cha muhimu sana, na uzuri wa sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu wewe kuacha wasia au kwenda kusajili wasia wako RITA ukiwa uko hai, kwamba nitakapokufa mimi mali yangu igaiwe kwa mujibu wa mirathi ya Kiislamu. Hiyo inaruhusiwa. Kwa hiyo milango ipo wazi katika sheria ya nchi, asije akasema mtu kwamba unajua sheria. Nchi imeruhusu kwamba unaweza ukaigawa mali yako katika sheria za Kiislamu na mali yako ikagaiwa katika mfumo huo. Kwa hiyo kila aliyekuwa na mali na anajijua na familia, ni vizuri sana akaenda akasajili wasia wake RITA kwamba bwana, mimi nikifariki mali zangu zigaiwe katika mfumo wa Kiislamu. Haikugharimu chochote. Ni nini hatutaki kusajili hiyo mifumo ya Kiislamu? Maana yake hatupo radhi sisi kwenda katika ule ugavi ambao Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ameupanga. Hilo ndio jambo ninaloliona kwa Waislamu wengi kwamba hatujaridhika na ule mgao ambao Mwenyezi Mungu ameugawa. Hiyo ndio tafsiri. Ndio Waislamu wengi hawataki hilo jambo kwamba hatujaridhika na mgao aliougawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sababu, kama ni nchi imeruhusu unaweza kugawana Kiislamu, sababu iko wapi? Sasa kwa nini mpaka unafariki unaacha utata nyuma kwamba hivi na hivi watu hivi? Kwa nini uache utata huo? Sema darasa hii ya mirathi watu wangeelewa wasingefikia katika hatua hii mpaka kupambana na wazee wao. Sasa leo katika darasa yetu ya mirathi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya wiki iliyopita kuzungumzia masala ya hiba na masala ya wasia na masala ya wakf pamoja na namna gani ya kuacha wasia, leo tutazungumza kuhusiana na alwarithuna min arrijal. Tulizungumza kwamba mafungu kwa mujibu wa sheria ambayo yametajwa katika Qur'ani yako mafungu sita. Tukasema kuna fungu laitwa nisfu, kuna fungu laitwa nusu, na kuna fungu linaitwa arrubu, kuna fungu la robo, kuna fungu laitwa thuluthi kwa maana ya moja ya tatu, kuna fungu laitwa athuluthani kwa maana ya mbili ya tatu, kuna fungu laitwa asudusi kwa maana ya moja ya sita, na kuna fungu laitwa athumunu kwa maana ya au athumuni kwa maana ya moja ya nane. Haya ndiyo mafungu ambayo yameelezewa ndani ya Qur'ani. Sasa leo tuanze kuwajua wale ambao wanarithi katika miongoni mwa wanaume ni wakina nani. Yaani kuna watu Qur'ani imewaelezea kwamba hawa ndiyo miongoni mwa watu wanaorithi katika wanamume. Sasa hawa ni watu wa msingi sana sisi tuweze kuwafahamu.
Hawa ni watu wa msingi sana tuweze kuwafahamu, ni wakina nani wanaingia katika mirathi. Na kabla sijaelezea hilo, niweke angalizo kwamba sio wote hawa 15 marehemu atakapokuwa amefariki kwamba ndio wanaingia katika mirathi. Isipokuwa hawa kuna baadhi ya watu wanawazuilia watu wengine kuingia katika mirathi kwa uwepo wa watu fulani. Kwa hiyo ninapowaelezea katika wanaume kwamba hawa ndio wanaorithi, haina maana kwamba wote 15 akifa marehemu kwamba ndio wanaingia katika mirathi. Hapana, kuna baadhi ya watu wanazuiliwa kurithi kwa sababu ya uwepo wa mtu fulani. Nitakuja kuelezea mbele, kwa mfano akiwepo nani na nani anazuiliwa kuingia katika mirathi, mtu wa aina gani? Mtu wa kwanza katika miongoni mwa wanaume wanaoingia katika mirathi ni al-abu. Al-abu wa abuhu, anaingia katika mirathi ni baba na baba yake baba. Yani babu anaweza kuingia katika mirathi. Baba yako mzazi automatically ukifariki anaingia katika mirathi, hana wa kumzuia, hana wa kumzuia. Baba ukifariki anaingia katika mirathi, hana wa kumzuia. Na ukitaka kulijua hilo, hana wa kumzuia, babu ambaye ni baba yake na baba hawezi kuingia katika mirathi ya mjukuu wake ikiwa kuna baba. Kwa hiyo babu anazuiliwa. Kwa hiyo katika tafsiri nyingine, babu yupo katika miongoni mwa watu wale 15 wanaoingia katika mirathi, lakini anazuiliwa iwapo kutakuwepo na baba mzazi. Yeye anakuwa hawezi kuingia katika mirathi. Lakini itakapokuwa baba mzazi hayupo, babu anaweza kuingia katika mirathi kwa sababu baba anakuwa hayupo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo baba na baba yake mzazi na baba ambaye ni babu, hao wanaingia katika mirathi. Lakini vile vile walibnu, na mtoto wa kiume katika miongoni mwa wanaume, huyo anaingia katika mirathi. Mtoto wa kiume anaingia katika mirathi automatically, moja kwa moja. Wa ibnuhu, na mtoto wake, yani maana yake mtoto wa mtoto wa kiume anaweza kuingia katika mirathi kwenda kurithi katika mali ya babu yake. Lakini huyu mtoto wa mtoto wa kiume ambaye ni mjukuu hawezi kuingia katika mirathi ya babu yake iwapo baba yake mzazi yupo. Nanielewa? Mjukuu hawezi kuingia katika mirathi iwapo baba yake mzazi yupo. Lakini katika miongoni mwa listi ya wale watu 15 wanaume ambao wanaingia katika mirathi, mtoto wa mtoto wa kiume yupo na mwenyewe, lakini hawezi kuingia katika mirathi ikiwa baba yake mzazi yupo. Kwa mfano, kabla sijaendelea mbele, mtu amefariki au mathalan mimi nimefariki, nimeacha mtoto wangu mmoja wa kiume na nimemwacha baba yangu na nimeacha mjukuu wangu mmoja wa kiume. Kimsingi ni kwamba hapa mwanangu ndiyo atarithi na baba yangu mzazi ndiyo ataingia katika mirathi. Yule mjukuu wangu hatoweza kuingia katika mirathi kwa sababu kipo kizuizi ambaye ni yule mwanangu. Huu ndio mfano mwepesi ambao unaweza kuwapa. Kwa hiyo al-ibnu, mtoto wa kiume anaingia katika mirathi, wa ibnuhu, na mtoto wa mtoto wa kiume ambaye ni mjukuu anaingia katika mirathi. Na katika wanaume mwingine ni al-akhu shaqiq, kaka yako wa baba mmoja mama mmoja anaingia katika mirathi. Kaka yako wa baba mmoja mama mmoja anaingia katika mirathi. Kaka wa baba mmoja mama mmoja anaingia katika mirathi. Katika miongoni mwa wanaume wanaweza kukurithi, huyo na mwenyewe anaingia. Lakini huyu kaka yako wa baba mmoja mama mmoja hawezi kuja kukurithi wewe ikiwa baba yako mzazi yuko hai. Kwa hiyo kaka yako wa baba mmoja mama mmoja anazuiliwa na baba yako mzazi. Tunaelewana sawa sawa eh? Yupo katika mirathi, lakini anaweza kuingia kurithi iwapo itatokezea baba yako mzazi hayupo. Ndiyo huyu kaka yako wa baba mmoja mama mmoja anaweza kuingia katika mirathi. Kwa hiyo yupo katika listi ya watu wanaoweza kukurithi, lakini anazuiliwa kurithi iwapo atakuwepo baba yako mzazi. Kwa hiyo huyo mtu mwingine. Mtu mwingine anayeweza kukurithi katika wanaume, wal akhul abi, kaka yako wa baba mmoja.
Kaka yako wa baba mmoja anaweza kukurithi. Kaka wa baba mmoja mama mmoja na kaka wa baba mmoja anaweza kukurithi vile vile. Na huyu vile vile hawezi kuingia katika mirathi iwapo baba yako mzazi yupo hai. Kwa hiyo anazuiliwa kuingia katika mirathi, lakini yupo. Ikitokezea baba yako mzazi hayupo na huyu kaka yako wa baba mmoja mama mmoja hayupo, huyu kaka yako wa baba mmoja anaweza kuingia kuja kukurithi. Na mtu mwingine katika wanaume, wal akhul ummu, na kaka yako au ndugu yako wa mama mliyezaliwa mama mmoja, kaka yako naye vile vile anaweza kuingia katika mirathi, lakini itategemea kwamba kuna nani na nani hayupo, ndiyo huyu anaweza kuingia katika mirathi, lakini kaka yako wa mama mmoja anaweza kuingia katika mirathi. Na mtu mwingine katika wanaume, wa ibnul akhi shaqiq, mtoto wa kaka yako au mdogo wako mliyezaliwa baba mmoja mama mmoja, mtoto wa ndugu yako, yaani kaka yako au mdogo wako mliyezaliwa baba mmoja mama mmoja, mtoto wake anaweza kuja kukurithi, lakini itategemea kwamba nani hapo hayupo, ndio huyu mtoto anaweza kuja kukurithi wewe. Kwa hiyo wewe atakuwa anakuita baba mkubwa au baba mdogo, anaweza kuja kukurithi, lakini huyu hawezi kuja kuingia automatic ikiwa kuna baadhi ya watu wapo. Ikiwa hawapo, ndio huyu anaweza kuja kuingia katika mirathi ya kukurithi wewe baba mdogo au baba mkubwa. Na mtu mwingine katika hao, na wa ibnul akhi al-abi, na mtoto wa kaka yako au mdogo wako mliyezaliwa baba mmoja, mtoto wa ndugu yako, yani mtoto wa mdogo wako au mtoto wa kaka yako mliyezaliwa baba mmoja, huyu anaweza kuja kukurithi, naye anaingia katika wale watu 15 katika wanaume wanaoweza kuja kukurithi. Lakini kuna wala amu shaqiq. Amu shaqiq maana yake ni baba mkubwa au baba mdogo aliyezaliwa baba mmoja mama mmoja na baba yako mzazi. Al-amu shaqiq ni baba yako mkubwa au baba yako mdogo aliyezaliwa na baba yako baba mmoja mama mmoja. Maanake huyu anaweza akawa baba yako mdogo au baba yako mkubwa aliyezaliwa na baba yako baba mmoja mama mmoja, naye vile vile anaweza kuingia katika mirathi ya kukurithi. Na mtu mwingine wala amul abi, na baba mdogo au baba mkubwa aliyezaliwa na baba yako baba mmoja, naye vile vile anaweza kuingia katika mirathi. Na mtu mwingine katika wanaume, wa ibnul ammi shaqiq. Wa ibnul ammi shaqiq ni baba yako, yani ni mtoto wa baba yako mdogo au mtoto wa baba yako mkubwa aliyezaliwa na baba yako baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo huyu atakuwa ni binamu yako, mtoto wa baba yako mdogo au mtoto wa baba yako mkubwa aliyezaliwa na baba yako baba mmoja mama mmoja, yule mtoto wake anaweza kuja kukurithi. Kwa hiyo huyu atakuwa ni binamu yako katika lugha ya Kiswahili fasaha. Kwa hiyo binamu yako naye anaweza kuja kukurithi. Na vile vile wa ibnul ammi al-abi, na mtoto wa baba mdogo au mtoto wa baba mkubwa aliyezaliwa na baba yako baba mmoja, naye pia anaweza kuingia katika mirathi. Na mtu mwingine wa zauj, mume, anaweza kuingia katika mirathi. Wa dhul wala, na yule mtumwa aliyeachwa huru, basi yule aliyemwacha huru anaweza kuingia katika mirathi ya kumrithi yule aliyemwacha huru. Kwa hiyo hawa ndio watu 15 katika wanaume ambao wanaweza kuingia katika mirathi yako, lakini sio wote ukifariki wataingia, ila kuna baadhi ya watu wakiwa hawapo ndio wanaweza hawa kuingia kuja kukurithi wewe. Katika miongoni mwao hawa wanaweza kuingia kuja kukurithi wewe. Sasa katika alwarithatu minan nisai, katika miongoni mwa watu ambao wanaweza kukurithi katika wanawake wenyewe wapo 10. Alwarithatu minan nisai ashara, ambao wanaweza kukurithi katika wanawake wapo 10. Kwanza ni albintu, binti yako automatically anaingia kuja kukurithi. Lakini vile vile wa bintul ibni, Wa bintu al-ibni, na mtoto wa kike wa mtoto wako wa kiume. Elewa hii lugha hapa. Binti yako ndiyo mtu wa kwanza katika miongoni mwa wanawake wanaokurithi. Anayefuatia ni wa bintul ibni, binti wa mtoto wako wa kiume, yani maana yake mjukuu wako wa kike katika miongoni mwa wanaokurithi. Baada ya binti yako, anayefuatia ni binti ya mtoto wako wa kiume, anaweza kuja kukurithi. Kwa hiyo ifahamike hivyo. Na mwingine al-ummu, mama. Mama anaingia moja kwa moja kuja kukurithi, huyu anakuwa ni mtu wa tatu. Lakini waljaddatu, na bibi. Bibi anaweza kuja kukurithi, lakini atakurithi iwapo mama atakuwa hayupo. Lakini vile vile na huyu bibi ni bibi wa upande wa kwa baba, anaweza kuja kukurithi. Lakini vile vile waljaddatul umm, na bibi mzaa mama vile vile anaweza kuingia katika mirathi. Lakini mtu mwingine wal ukhtu shaqiqa, na dada yako wa baba mmoja mama mmoja anaweza kuingia katika mirathi ya kukurithi. Dada yako mliyezaliwa baba mmoja mama mmoja anaweza kuja kuingia katika mirathi na akakurithi. Lakini mtu mwingine wal ukhtu al-abi, na dada wa baba mmoja, umezaliwa naye dada yako baba mmoja, huyu naye vile vile anaweza kuingia katika mirathi yako. Wal ukhtu al-am wal ukhtu al-um, na dada yako wa mama mmoja mliyezaliwa baba mmoja anaweza kuingia katika mirathi yako. Na mwingine wazauja, wazauja maana yake mke wako, naye vile vile anaweza kuingia katika mirathi. Walmu'tiqa, na yule ambaye aliyemwacha huru mtumwa. Kwa hiyo hawa ndio watu 10, ukijumlisha wale 15 wanamume, ukijumlisha na hawa 10, jumla wanakuwa ni watu 25. Hawa wametajwa ndani ya Qur'ani. Hawa wametajwa ndani ya Qur'ani kwa hawa ndio katika miongoni mwa watu ambao wanaweza kuja kukurithi. Sasa katika haya mafungu tuliyoyataja yako sita, haya ni mafungu ambayo kuna watu maalumu ambao wanayarithi. Kuna watu maalumu haya mafungu wanakuwa wanayarithi. Tulisema fungu la kwanza ni nusu, fungu la pili ni robo, fungu la tatu ni thumuni, fungu la nne tukasema ni thuluthi, fungu lingine tukasema ni thuluthani, fungu lingine tukasema ni asudusi. Haya ndiyo mafungu maalum. Sasa haya mafungu yana watu wake wa kurithi. Sasa je, ni nani kwa mujibu wa sheria anaweza kupata nusu kwa mujibu wa sheria? Fungu la nusu lina watu wake maalum na watu hao wako watano. Fungu la nusu, yani iwe itakavyokuwa, lakini mwenye haki ya kupata fungu la nusu katika mali ya marehemu ni watu watano. Mtu wa kwanza ni azauji, mume ndiyo anaweza kupata nusu, lakini atapata nusu katika wakati gani? Idha lam yakun lizaujati far'un warith, itakapotokezea yule mke wake hakuna mtu wa kumrithi mwingine, yani maana yake hakuna far'i. Far'i maana yake ni mtoto. Kwa hiyo mke ikiwa atafariki, mume anaweza kurithi nusu katika mali ya mke wake ikiwa yule mke hakuacha mtoto. Kwa hiyo mume anaweza kupata nusu ya mali ya mke wake. Kupata nusu ya mali wa bintu, binti anaweza kupata mali nusu katika mali iliyoachwa na mzee wake. Kwa mfano, umefariki ukaacha binti yako mmoja. Umefariki ukaacha binti yako mmoja, huyu binti anaweza kupata nusu. Hapa naomba niweke mfano kidogo ili muweze kunielewa. Kwa mfano, umefariki umeacha binti yako mmoja na umemwacha na mama yako mzazi, umefariki. Kimsingi ni kwamba mama anapata 1/6 ambayo tulisema ni asudusi katika darsa iliyopita kwamba mama anatakiwa apate 1/6, na huu ndio mgao wa mzazi, mzazi mama na mzazi baba.
Hawa wanapata 1 ya 6 katika mali yako. Kwa hiyo ukiacha kwa mfano mtoto na ukamwacha mama mzazi, mgao wake hapa ni kwamba mtoto inatakiwa achukue nusu ya mali yako na mama inatakiwa aweze kuchukua 1 ya 6 ya mali yako. Je, mgao unaweza kufanyika vipi hapa? Kwa mfano labda umeacha milioni 100. Mtoto wa kike anatakiwa achukue nusu, maana yake inatakiwa achukue milioni 50, na mama inatakiwa aweze kuchukua 1 ya 6. Je, hapa utagawa vipi uweze kupata huyu apate 1 ya 6 na huyu achukue nusu yake? Hapa kuna kitu kinaitwa KDS, kigao kidogo cha shirika. Kwenye elimu ya mirathi kama nilivyowaambia, kuna mathematics, kuna mahesabu, na haya ndiyo masomo ambayo hata wanaosoma shuleni wanakimbia. Mathematics ni somo ambalo huwa halinogi hata kwa wanaosoma shule. Nafikiri watu wengi waliokuwa wanasoma watakuwa wanajua kwa mathematics watu wengi walikuwa wanaikimbia. The same katika elimu ya dini, katika somo ambalo latumia hesabu ni somo la mirathi. Kwa hiyo ndio maana unasikia kuna kigao kidogo cha shirika KDS. KDS unasoma shule, lakini ukija katika Uislamu na kwenyewe kuna KDS, kuna kigao kidogo cha shirika. Sasa hawa mgao wao itakuwaje? Hawa mgao wao unakuwa kama ifuatavyo. Kigao kidogo cha shirika kinakuwa ni 6. Kigao kidogo cha shirika kinakuwa ni 6. Umeacha mke au umeacha mama na binti yako mmoja. Binti anatakiwa apate nusu. Kwa hiyo hapa mgao wake kitagaiwa kigao kidogo cha shirika ambapo ni 6. Kitakachofanyika, huyu binti atachukua nusu ya 6, atachukua thuluthani, thuluthi mbili, au atachukua nusu ya mali katika mali aliyoacha mzee wake. Maana yake atachukua 4 katika hizo 6. Kigao kidogo cha shirika kitakuwa ni 6. Huyu binti atachukua 4 katika hizo 6. Nini kitakachofuatia? Kitakachofuatia, huyu mwanamke, yani mama yako mzazi, naye atachukua 1 ya 6. Maana yake atachukua fungu moja, pale itabakia fungu moja. Katika yale 6, mtoto wa kike kachukua 4 na mama yako mzazi anachukua 1. 4 na 1 ukijumlisha inakuwa ni 5. Kwa hiyo hapa kuna fungu moja litakuwa limebakia. Je, ili fungu moja linakwenda wapi? Hapa ndio unapata kitu kinaitwa arraddi. Wiki iliyopita niliwaambia katika mirathi kuna kitu kinaitwa arraddi au arrujuu. Kuna kitu huwa kinarudi katika mirathi tena. Kuna kitu huwa kinarudi katika mirathi na kinawarejea wale wale waliokuwa wamerithi mwanzo, baada ya kuchukua mafungu yao yale ya kisheria. Fungu la kisheria, huyu binti anachukua thuluthani, anachukua thuluthi mbili ambapo ni mafungu 4, na mama anachukua 1 ya 6, yanakuwa ni mafungu 5. Kuna fungu moja limebakia. Lile fungu moja litakalobakia inatakiwa na lenyewe ligawanywe. Litagawanywa katika mfumo gani? Litagawanywa katika mfumo ule ule kwamba binti anatakiwa achukue thuluthani, achukue thuluthi mbili. Maana yake ni kwamba ile moja iliyobakia itagawanywa katika mafungu 5. Binti atachukua mafungu 4 na lile fungu moja tena litarudi kwa mama yako mzazi. Hivi ndivyo inavyogaiwa mali ikiwa itatokezea umemwacha binti yako mmoja pamoja na mama yako mzazi. Kitu tumepata, tumeelewa vizuri eh? Hivyo ndivyo anapopata binti yako kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hapo unapata kitu kinaitwa KDS, kigao kidogo cha shirika. Huyu anakuwa amepata 4 thuluthi mbili, huyu anakuwa amepata 1 ya 6, na huyu anakuwa na ile moja iliyobakia inakwenda kugaiwa mara 5. Binti anachukua tena 4 na mama yako anachukua 1, mali inakuwa imekwisha. Kwa hiyo huo ndio mgao. Kwa hiyo katika miongoni mwa wanaopata nusu ni mwanamume. Itakapotokezea huyu mwanamume mke wake amefariki na yule mwanamke hakuacha mtoto. Lakini mwingine binti anaweza kupata nusu katika mali ya baba yake. Lakini vile vile anayeweza kupata nusu wa bintul ibni, na binti wa mtoto wako wa kiume anaweza kupata nusu ya mali, lakini itategemea wakati gani, nani hayupo, ndio anaweza kupata nusu ya mali binti wa mtoto wako wa kiume. Maana yake anaweza kupata nusu ya mali katika mali ya babu yake, anaweza kupata nusu ya mali katika mali ya babu yake. Yule binti anaweza kupata nusu ya mali katika mali ya babu yake, itategemea kuna nani na nani hayupo, ndio anaweza kupata nusu ya mali. Lakini vile vile mtu mwingine, wal ukhtu, dada naye vile vile anaweza kupata nusu ya mali. Al ukhtu shaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja, anaweza kupata nusu ya mali, itategemea katika wakati gani. Lakini mtu mwingine anaweza kupata nusu, wal ukhtu al-abi, na dada wa baba mmoja anaweza kupata nusu ya mali, itategemea katika wakati gani. Kwa hiyo hawa ndio watu watano wanaoweza kupata mgao wa nusu ya mali. Hawa ndio watu watano wanaoweza kupata mgao wa nusu ya mali iliyoachwa na marehemu, si vinginevyo. Hawa watano ndio wanaweza kupata nusu ya mali iliyoachwa na marehemu. Ukija katika robo, robo kuna watu ambao wanarithi na wenyewe ni watu wawili tu. Wa kwanza ni azauji, mume anaweza kupata robo iwapo tu itatokezea yule mke wake ana mtoto, yani mke amefariki ameacha mtoto, mume ana haki ya kupata robo ya mali katika mali ya mke wake. Mume ana haki ya kupata robo ya mali katika mali ya mke wake. Sasa hapa ningependa kuweka angalizo kidogo. Mara nyingi wanamume wakifiwa na wake zao, wanamume wakifiwa na wake zao, wale ndugu wa mwanamke huwa wanakuja kwa yule mwanamume kuja kuuliza, ndugu yetu amefariki, je, kuna chochote ambacho mlichokuwa mmechuma utupe? Si mnaelewa? Yaani mwanamume akiwa amefiwa na mke wake, mara nyingi sana wale ndugu wa mwanamke huwa wanakuja kumuuliza yule mume, je, kuna mali yoyote ndugu yetu ulichuma naye ili tuichukue? Kwa hiyo unaulizwa wewe mwanamume hapo sasa. Sasa kumbe jawabu ni kwamba ilitakiwa huyu mwanamume ndiyo arithi katika mali ya yule mwanamke aliyoiacha robo, sio ndugu waje kumuuliza mume kwamba ndugu yetu ulichuma naye. Na hili ndio swali ambalo wanauliza, je, kuna mali yoyote mlichuma? Lengo hili kama kuna mali wamechuma, yule mwanamume agawe ile mali, wale ndugu wachukue wakagawane. Kosa kisheria. Inatakiwa huyu mume baada ya kufiwa na mke wake, yeye arithi robo ya mali katika mali ya mke wake. Kwa hiyo kama kuna mali ameiacha yule mwanamke, inatakiwa wakae chini sasa waanze kujadiliana, marehemu ameacha nini? Ameacha 1, 2, 3, 4, 5. Ehe, mwanamume inatakiwa apewe robo katika ile mali, sio ndugu useme wachukue ile mali wakagawane kwao. Sheria haisemi hivi. Sheria inasema mume anarithi robo ya mali ya mke wake. Sasa hapa kuna mistake moja huwa inafanyika wakati mwingine katika mgao wa mali hizi za mirathi, hasa kwa wake zetu. Mimi toka na kuwa mpaka umri wangu sijawahi kuona mume amerithi katika mali ya mke wake. Mimi sijawahi kuona. Ila ninachojua wanawake wengi sana huwa wanapenda kurithi katika mali za waume zao. Sijui huu mtazamo unatoka wapi? Watu inawezekana akawa hawajui au vipi, lakini ninachojua ni kwamba mume akifariki ndio wanawake huwa wana ishba shingo inawatoka kwamba mali ya mume wangu tumechuma. Lakini mwanamke akifariki sijawahi kuona mume anakwenda kudai mali robo ya mke wake aliyoiacha, sijawahi kuona mimi. Kwa hiyo kuna watu wametengenezewa mentality hiyo kwamba wao ndio wana haki ya kurithi kwenye mali ya mume, bali mume hana haki ya kurithi kwenye mali ya mke wake. Kumbe katika watu miongoni mwa wanaopata fungu la robo katika mali ya mke iliyoachwa ni mume, atakiwa apate robo. Na hapa niweke angalizo kidogo. Wakati mwingine mwanamke anaweza akafariki akawa hakuacha chochote, pengine kaacha nguo, pengine kaacha vyombo vya ndani. Nataka niwaambie, niweke angalizo moja. Chochote kitakachoachwa na marehemu kinaitwa tarika. Ile ndiyo mali ya marehemu iliyoachwa, na ile itaingia katika mirathi. Narudia tena hii kauli, chochote kilichoachwa na marehemu, hata kama itakuwa ni nguo, zile ni mali za marehemu. Kwa hiyo ile ndiyo tarika, Kwa hiyo isitokezee kwa kuwa kuna nguo za marehemu zimeachwa au kuna vyombo vya marehemu vimeachwa, watu wakasema chukua shati la babu yako, chukua shati la mjomba wako, si chukua shati. Mnagawana nguo pale siku 40, mmeweka sanduku nje la marehemu, kosa kisheria. Mali yoyote iliyoachwa na marehemu itagaiwa kwa mujibu wa misingi ya kisheria. Itokezee sasa wale wenyewe wenye haki ya kurithi waseme kwamba bwana, hii nguo chukua wewe, hiki kitu fulani chukua wewe, wale warithi waseme. Lakini isitokezee nyie mkachukua nguo mkaanza kwa chukua shati la babu yako, chukua shati la mjomba wako, chukua hiki. Sheria ya mirathi haisemi hivyo. Kwa hiyo hata kama mke atafariki ataacha vyombo, yule mume ana haki ya kupata robo ya vyombo vilivyoachwa na mke wake, kwa sababu sheria ya mirathi haikuweka kiwango maalum cha thamani ya mali kwamba thamani ya mali hii ikiachwa ndiyo mirathi igaiwe au ndiyo sheria ya mirathi inasimama. Sheria ya mirathi haikusema hivyo. Sheria ya mirathi imeeleza kwamba mtu akifariki kunakuwa na tarika, ile tarika ndiyo inakwenda kuingia katika mirathi. Haikutajwa kiwango gani sasa. Kwa hiyo hata kama mwanamke kaacha vyombo vitano, kaacha sahani mbili, kaacha hotpoti moja, bakuli za udongo nne, kaacha na kanga zake tano na magauni yake sita, hizi ndio mali zilizoachwa na marehemu. Tutaziweka mbele, tutazitathmini zina thamani ya kiwango gani. Zikiwa zina thamani ya 10,000, tutamgaia robo ya 10,000 mume wake. Kwa hiyo kama tutampa bakuli na sahani ya udongo, bwana, hii ndio robo ya mali kwa mujibu wa thamani ya mali aliyoacha mke wako. Sasa yeye ndo aseme hivi sasa mimi hapana, hivi apewe mtu fulani, yeye aseme, yeye aseme. Lakini ile mali lazima iingie katika mirathi na mume aweze kupata robo katika ile mali. Na mtu mwingine anaweza kupata robo wa zauja au zaujat, ikiwa umeacha mke mmoja au wake wengi, mke mmoja au wake wengi wanaweza kupata robo katika mali yako. Kwa hiyo mke anaweza kupata robo. Tumeona kule mke wakati fulani anapata 1/8 katika mali ya marehemu, mke anapata 1/8 katika mali ya marehemu. Na ikiwa mwanamume ana mtoto ndiyo mke anapata 1/8, na ikiwa mwanamume hakuacha mtoto, maana yake ni kwamba huyu mwanamke anatakiwa apate robo katika mali ya mume wake. Na mke ikiwa hakuacha mtoto, amefariki hakuacha mtoto, mume anapata nusu. Na ikiwa mke ana mtoto, mume anapata robo. Tofauti yake iko hapo. Hapo ndio kuna tofauti. Juzi nilipata mtu mmoja alikuja, wanataka kwenda kufungua mirathi lakini kugaiana Kiislamu. Niwapeni hiki kisa kidogo. Juzi kama siku mbili zimepita, akanipigia simu mtu mmoja akamwambia, bwana, tuna mali yetu tunaona mahakamani, lakini tumeambiwa tufanye mgao wa kisheria, inakuwaje? Na nyinyi mnajua hizi sheria za kidunia hizi sheria za mirathi za katika nchi, 99% wamechukua katika sheria za Kiislamu, kwa sababu Uislamu ndio hii sheria ya mirathi ya Tanzania. Ukiisoma utakuta mambo mengi wameyachukua katika sheria ya Kiislamu. Sasa wale wameambiwa ile mali waigawe Kiislamu kisha wapeleke mrejesho mahakamani. Yule bwana akanipigia simu, bwana, sisi tumezaliwa watoto wa kiume watano, watoto wa kike watatu, na baba yetu kaacha mke mmoja. Je, hapa mirathi inakuwaje? Lakini huyu mwanamke hakuchuma naye mali, amemuoa tu miaka 2, mzee wetu akafariki. Je, inakuwaje? Nikamwambia hivi kwamba hata kama baba yako angekuwa amemuoa asubuhi, jioni akafariki, huyu mwanamke anaingia katika mirathi, kwa sababu tu katika asbabul irthi ni annikah, ndoa tu basi. Ikipatikana ndoa, huyu anaingia katika mirathi. Hata kama umemuoa magharibi, kabla ya kufika isha ukafariki, hata kumuingilia ukumuingilia, anaingia katika mirathi. Hata kama ukumuingilia, anaingia katika mirathi. Kwa nini? Kwa sababu amepata kitu kinaitwa asbabul irthi, sababu inayompelekea yeye kuingia katika mirathi. Kwa hiyo yule mwanamke nikamwambia, huyu anaingia katika mirathi hata kama hakuchuma naye. Kwa hiyo kigezo sio kwamba mlichuma wote, hata kama mkuchuma wote.
Hata kama hamkuchuma wote, bado yule mwanamke anaingia katika mirathi. Haya, akaniuliza anapata mgao kiwango gani? Nikamuuliza, kwani mali zilizoachwa jumla yake mmepiga mahesabu zina thamani gani? Akanambia milioni 230. Nyumba sehemu gani? Wamepiga mahesabu milioni 230. Mimi nikakaa kitako na kalkuleta yangu, manake mirathi lazima uwe na kalkuleta pembeni. Nikaichukua kalkuleta yangu nikaigawa ile mali mafungu manane. Katika mafungu yale manane, fungu moja katika milioni 230 nikapata milioni 60. Unanielewa vizuri? Yule mke inatakiwa apate milioni 60. Wewe chukua milioni 230 igawe mara nane. Au milioni, afwan, milioni 23,750,000, samani. Nilipata milioni 23,750,000. Ndiyo mgao nilioupata, natakiwa upate ule mke. Baada ya kumwambia vile, yule bwana akasema, ah, haya na sie tupo wanane, watoto wa kiume watano, wa kike watatu. Nikafanya calculation ile pesa iliyobakia, thamani iliyobakia ile mali, nikaigawa mara 13. Wale watoto wa kike wakapata moja, hawa watoto wa kiume wakapata mbili mbili. Si hawa watoto wa kiume watano, watoto wa kike watatu, manake lazima waigawe mara 13. Hawa watapata mafungu matatu, manake itakuwa 13 kutoa tatu na bakia 10. Ile 10 ndio wanagawana watoto wa kiume mbili mbili. Kwa hiyo hawa wanakuwa wamepata moja moja, hawa wamepata mbili mbili. Wale watoto wa kike nikakuta wanapata milioni 15 kama 700,000 kama na kitu hivi, kila mmoja katika wale watatu ndio fungu lao wanalolipata. Kwa hiyo mama anapata milioni 23,750,000, watoto wa kike milioni 15 kama 780,000. Ah, wale watoto wakagoma bwana. Sio, mnanielewa vizuri? Wale watoto wakagoma, mama anapataje nyingi tupate si chache? Sio, mnanielewa vizuri? Mama anapata milioni 23. Hata wewe ukienda ukao upiga hesabu hiyo milioni 230, moja ya nane ya milioni 230 utapata ni milioni 23 kama 700,000 kama na 50, ndio pesa anatakiwa achukue mama. Na ukigawa watoto watatu hawa wa kike utapata wanapata milioni 15 kama 780,000 kila mmoja, watoto watatu hao, kila mmoja hiyo. Sasa manake mama anapata nyingi, wao chache. Eh bwana, ile mirathi wakaikataa. Na wale watoto wa kiume wanapata milioni 35, milioni 35 kama 900,000 na kidogo hivi kila mmoja. Milioni 35, milioni 30 kama milioni 30 kama 900,000 na kidogo hivi. Kila mtoto wa kiume anapata milioni 39 na kidogo. Wale watoto wa kike wakakataa ule mgao, wakaona mama amepata nyingi, watu kaka zetu wamepata nyingi, sisi tupata milioni 15. Ah, wakasema hilo jambo bwana haliwezekani. Juzi tu siku mbili zilizopita. Kwa hiyo unaweza ukapima hapa ukaona kwamba watu hawako radhi na sheria ya Mwenyezi Mungu, kwamba mtu mama yake kupata au yule mwanamke kupata anaona dhiki, anaona choyo kwamba Mungu kakosea. Ah, jawabu lake ni kwamba ingelitokezea baba yako ana wake wanne, ile moja ya nane milioni 23 ile wangegawana wanawake wanne. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale wangepata kidogo, nyinyi watu wa kike mngepata nyingi, wa kiume wangepata nyingi zaidi. Lakini kwa kuwa yuko peke yake, ndio bahati yake hiyo, yeye kapata nyingi, watu hiyo hawataki. Sasa unaweza ukaona picha katika mgao wa mirathi jinsi unavyokuwa wakati mwingine, lakini kimsingi ni kwamba katika wanaopata robo, ikiwemo mwanamke anaweza kupata robo katika mali ya mume wake, lakini itaangaliwa nani hayupo ndio anaweza akapata robo. Nimalizie somo langu hapa, tukaribishe maswali. Katika fungu lingine ni athumun. Thumuni maana yake tulisema ni moja ya nane, na fungu hili analipata mwanamke au wanawake. Fungu hili anayeweza kulipata ni mwanamke mmoja au wanawake. Kwa hiyo wanawake tu, mke wako peke yake ndio anaweza kupata moja ya nane. Mke wako tu, hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kupata moja ya nane. Ni mwanamke peke yake ndio anaweza kupata thumun katika mali yake. Kwa hiyo tusiende mbali sana, kwa sababu nikisema niendelee mbele sana nahisi nitawavuruga. Ngoja niwachukue kidogo kidogo ili tuweze kuelewa haya mafungu namna gani watu wanaweza kurithiana kwa mujibu wa sheria. Lakini kimsingi ni kwamba kila aliyekuwa na mali yake Ahakikishe ya kwamba anaacha wasia na ahakikishe ya kwamba ile mali yake inagaiwa kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka. Na kama una mzazi wako, hakikisha ya kwamba kwenye wasia wako unapojamani, mzazi wangu huku, mimi mali yangu igaiwe Kiislamu, ili mzazi wako aweze kupata haki yake anayostahili kupata, kwa sababu wazazi wengi hawapati katika mali za watoto zao. Mimi nimeona hivi, nimeona tajiri mmoja anaitwa Ali, sitaki kutaja jina lake la pili, anaitwa Ali. Alikuwa anamiliki haya maduka ya Woolworth, Posta wapi. Yule tajiri baada ya kufariki mama yake mzazi amenyimwa katika mirathi, yule mkwewe amemwambia wewe huwezi kurithi hapa. Kwa hiyo yule mkwe kazuia mali za mume wake na watoto zake wamekumbatia mali. Kwa hiyo yule mama amekosa haki ya mwanaye kurithi, na yule mwanamke kamkataa mkwewe, amtaki. Kwa hiyo wakati mwingine unaona mama yako anaweza kukosa haki yake kwa sababu umeikataa sheria ya Kiislamu, au baba yako anaweza kukosa haki kwa sababu umeikataa sheria ya Kiislamu. Na sio hivyo, nimeona watu wengi. Kuna mfanyabiashara mmoja Tegeta ana maduka ya taa Kariakoo, lights, anauza taa hizi. Amefariki yule jamaa, zile mali mwanamke kaenda mahakamani zote, kaambiwa yeye ndio msimamizi. Mama yake mzazi anaishi maisha ya dhiki, hata kula yake hatabu mpaka leo. Mama yake mzazi yule jamaa, mali kachukua mwanamke na watoto kawakumbatia, yeye ndo kaambiwa msimamizi wa mirathi, mama hajapata chochote. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo namna gani mama yako baba yako anaweza kukosa haki yake stahiki katika mirathi. Kwa hiyo ni vizuri kwamba mtu akakubali mali yake igaiwe katika Uislamu. Kwa mfano wewe unapungukiwa nini mali yako ikigaiwa katika Uislamu? Unapungukiwa nini? Upungukiwi kitu. Umeacha kwa mujibu wa Uislamu mali igaiwe kadha kadha kadha, unapungukiwa nini? Kama mtoto wako wa kike apate moja atapata moja, wa kiume apate mbili atapata mbili, baba yako apate atapata. Sasa kuna sababu gani wewe kukataa mali yako isigaiwe Kiislamu? Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa sheria za nchi inabidi muandike wasia. Lazima muandike wasia. Kwa sababu gani? Usipoandika wasia, ukifariki wewe, anaweza akatokea mmoja katika wale watoto mwonzoromo mmoja akasema a sitaki, akaenda mahakamani. Akaenda mahakamani, sasa ile mali ndio wanagaiwa sawa kwa sawa. Sasa wanagaiwa sawa kwa sawa, na wakigaiwa sawa kwa sawa, maana yake kuna hatari. Unajua, niwapeni siri moja, watoto wa kike hawa bwana, rahisi sana kurubunika, rahisi sana kurubunika. Na ukitaka kulijua hilo, wewe watazame hata wanawake wanaodai mali kwa waume zao baada ya kuachana. Ukimpa ile mali haidumu hata mwaka mmoja, ichukue ile mali inakuwa imepotea. Atakwenda atakutana na mwanaume huko, atamdanganya, atamrubuni, atatumia na nini, na mwisho siku ile imeisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile mali hakujua ilikuwa inapatikana katika njia gani, mifumo gani wewe ulikuwa unaipata ile mali. Yeye kaona tu mali na nini, kapata tamaa, mimi nataka mali. Pata mali ile mara nyingi huwa inapotea. Na watoto wa kike the same vile vile. Watoto wa kike the same vile vile. Akipata ile mali yake ya mirathi, mara nyingi ile mali huwa haiendelei. Atampata mwanaume atamlaghai huko na nini, mwisho wa siku ile mali yote imekwisha. Na ndio maana utakuta baadhi ya watu weupe mara nyingi huwa wanaanza kuwarithisha, yani kuwaonyesha njia za usimamizi wa mali watoto zao mapema kabla wenyewe hawajafa. Ikitokezea wameondoka, wale watoto wa kiume ndio wanaendeleza zile mali. Lakini sie kidogo tuna mapungufu hayo, yani huwa hatupendi kuwaonyesha njia za mali zinazotengenezwa watoto wetu wa kiume. Lakini wenzetu Wahindi, Waarabu huwa wanawaonyesha biashara inakwenda hivi, inafanya hivi. Hata siku ukiondoka ile mali inaendelea vile vile. Kwa hiyo kuna kuwa na system huwa inawekwa, kuna kuwa na system. Wewe angalia hata utajiri Mo Dewji ni mali ya baba yake. Baba yake mtu mzima sasa hivi amekaa nyumbani, lakini alianza kumwandaa yule Mo Dewji, anakwenda naye mashambani Singida, wapi, mara hapa tunalima, hapa tunafanya hivi. Kwa hiyo mzee amezeeka, amekaa pembeni, kamwachia mtoto. Yule Mo Dewji naye ana mwanae, naye vile vile anaanza kumwandaa vile vile. Akienda ofisini anakaa naye hapa, negotiation zile za mtu anapopatana naye nini, anaona yule mtoto. Akizeeka naye anakaa pembeni. Hiyo chain mali inakuwa inaendelea. Lakini sasa sisi tukiacha mali kunakuwa hakuna ule uendelezaji wa mali. Ndio maana mali za watu wengi weusi huwa zinakwenda zinapotea baada ya kufariki, kwa sababu hakuna system iliyotengenezwa. Sasa watoto wa kike wakipata mali ndio wanakwenda wanarubunika, wanahangaika, mwisho wa siku wanarudi mali ile imepotea. Lakini sasa Uislamu ukampa mtoto wa kiume mbili, ili yule akienda akirubunika huko akirudi aikute ile mali iko pale pale. Atakuwa analelewa na kaka yake. Kaka yake atakuwa anaendelea kumlea na mhudumia dada yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tukiacha wasia kama huu pia inasaidia kwenye kulinda ile mali.
Inasaidia kwenye kulinda ile mali kwamba kizazi na kizazi kitakuja kitaendeleza ile mali, kwa sababu nasaba huwa ipo upande kwa mtoto wa kiume. Nikisema hivi mnanielewa eh? Nasaba ipo katika upande wa mtoto wa kiume. Yaani wewe ukizaa mtoto wako wa kiume, wewe unaitwa Juma, mtoto wako ataitwa Shaabani, ataitwa Shaabani ibn Juma. Yule naye mtoto wako akizaa mtoto wake mjukuu wako akiitwa Abdallah, ataitwa Abdallah bin Shaabani ibn Juma. Kwa hiyo kizazi chako kinakuwa kinaendelea. Mtoto wako wa kike akienda kuolewa kule, nasaba yako inakuwa haipo kweli. Sio, mnanielewa? Yaani mtoto wako wa kike hawezi kuitwa jina lako wewe. Mtoto wake hawezi kuna nasaba yako, haiwezekani. Kwa hiyo lazima utengeneze chain ya wale watoto wa kiume baada ya kufariki kwako, kwamba hata ile mali yako kuwe na muendelezo wa kizazi na kizazi cha kwako kinachokuja. Ndio inavyokuwa hata kwa matajiri kwamba cheni huwa inakwenda kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo hili nalo na wenyewe watu mliangalia kwa makini sana katika kulinda zile mali na nasaba na kizazi. Kuna baadhi ya watu leo wamerithi mali sababu zao huko. Kwa mfano kama yule Manji, yule marehemu Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, amerithi mali ya babu yake huko, yaani sio ya baba yake, ya babu yake, babu yake ndiye alikuwa na babu yake, babu yake mali imekwenda na yeye naye kaacha wanaye, nimeona wawili wale wana hivyo. Kwa hiyo na mtoto wako wa kiume vile vile ana kizazi, kwa babu, mali ya babu inakwenda hivyo. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na mirathi. Kwa hiyo ni vizuri kuacha wasia ili mali zetu zisije zikapotea baada ya sisi kuondoka kwetu duniani. Inshallah nikomee hapa, kama kuna swali ili tuweze kukaribisha maswali inshallah katika darsa yetu ya leo.